Yes, bana, mimi ni Kasamalu, by the way niko na Abi bin Kubanga. Mzee, inakuwaje?
Hayo kitu niambie.
Unyama?
Alhamdulillah, mambo vipi?
Range Defender tunayo tuna?
Defender amepewa mama.
Umeridhia?
Kwa nini siridhie sasa?
Yale yote mlopitia?
Ah, ya kawaida sana mzee. Kwenye mahusiano.
Kupelekana polisi.
Ah, vitu vilishapita wakarudiana, yani mambo ya polisi tena ya zamani kabisa mzee wangu. Kuna vitu watu washasahau. Labda ndio navikumbushia sasa hivi.
Watu wanasema Kajala hataki.
Kwa nini asitake? Zaidi ya miezi 5 sasa hivi yupo pale.
Mambo ya magari kashazoea.
Sasa gari anazopewa tunaangalia gari za aina gani, kwa sababu anaweza akapewa gari alafu akawa amepewa gari la labda EST, umeshanielewa, ambayo gharama yake huwezi kununua hata nyumba, labda ukapata tu kiwanja, lakini anapewa gari ambayo unaweza kununua nyumba mbili Sinza mzee. Chuma inauzwa zaidi ya milioni 500 ile pale Defender. Kajala 3. Noma sana.
Au zile ni shops za Makonde, sio kweli?
Shofu za nini? Kwani mara kwanza hajapewa gari? Hajaondoka nalo? Yeah, Konde babaishi mzee, Konde na mzigo. Yeah.
Konde?
Konde na mzigo wa kutosha yani. Sio wale ambao wanatoa magari utembelea afu zile kadi wanabaki nazo wao, Konde anaga ya mambo.
Hiyo milioni 500 ujue.
Yeah.
Pesa nyingi.
Sio kwetu sisi, yani sio kwa Konde, kwetu sisi labda.
Pesa nyingi Abi.
Kwa Konde hela kawaida sana kuspend milioni 500 kwa sababu
Nasema hiyo hela si bora angeinvest kwa Ibra tu.
kwa nini Ibra hujainvest? Kwa nini Ibra umjui, umsikii, uone anavyofanya sasa hivi, uone kuna copy and paste hiyo hapo. Iko baba.
Angetakiwa afanye hiyo copy and paste angetakiwa afanye na kina Ayra Starr.
Sasa kwani yeye mwenyewe ukimwangalia Harmonize nyimbo zake anazifanyaje? Anafanya promo? Hafanyi promo, anashutia tu hata kwake hata wapi, anatoa teaser na watu wanapokea ngoma inaondoka. Yeah.
Sema mmeumia mashabiki.
Kwa nini?
Tajiri baada ya invest vitu vingine vya msingi ananunua gari kwa mwanamke.
Hatuwezi kuumia. Sasa si matumizi yake binafsi, si kama vitu vingine anakizi aje vitu vingine sasa tunaja kumuingilia, hizo ni matumizi yake binafsi au vipi? Bajeti zote ambazo zinatakiwa ndani ya Konde Gang zinapatikana. Sasa utamshauri, utamwambia mtu asimnunulie mwanamke gari wakati uwezo anao.
Lakini pesa nyingi.
Kwetu sisi, lakini kwa Ken hela ya kawaida sana.
Labda ungeweza
Kama nakuwa na hela kama alivyokuwa yeye, naweza. Kwa nini simuonge mtu ambaye nampenda?
toa milioni 500.
Kitu cha kawaida sana mzee wangu.
Milioni moja moja zile ziwe 500.
Vitu vya kawaida sana mzee. Vitu vya kawaida sana.
Hiyo Abi kama unafungua biashara sasa hivi tajiri wewe.
Nakuwa milionea. Yaani ukishakuwa na milioni 500, wewe tayari ni milionea, unaheshimika.
Lakini Abi, kwa nini Harmonize si move on tu?
Kwa nini sasa move on? Kwa nini mnaogopa? Kwa sababu unajua mshindo wake. Kwa nini watu hamtaki? Umeshanielewa? Hamna haja ya kumove on kwa mtu ambaye unampenda. Una move on vipi? Kwa sababu hata ukimove on unaweza kuta una move on, lakini bado kile unachokifanya kule unamfikiria yeye. Sasa kwa nini wewe unashindwa kufanya mambo yako kwa sababu ya kumfikiria yeye? Bora uwe naye ili mambo yako yafanye katika hali ambayo imenyoka ya.
Okay. Muona kaaliko kwa mjukuu wake Amara.
Unajua boss naye ana mbwembwe fulani hivi kwa sababu ya Amara ameanza kuongea lini. Eti leo mwezi wa 3 Amara anatimiza mwaka mmoja, kwa hiyo amenalika babu yake. Don't miss us. Of course sio kitu kibaya kwenda kuhudhuria kwenye shughuli ya mjukuu wako ya.
Sema unaonaje sasa hivi Konde na Kajala wakirudiana, kama mji utasimama huu ujue?
Sasa kama gari tu mzee umenifuata kuja kufanya interview kwa sababu ya Kajala 3. Gari tu limebadilishwa ile plate number. Tena ilikuwa sio imebadilishwa sababu ile gari toka imenunuliwa ilikuwa haijasajiliwa. Niambie ile gari ilikuwa na namba gani?
Abi.
Gari ilikuwa na namba gani?
Kwa tunaiona, tulikuwa tunaiona.
Gari ilikuwa inatembea, gari ilikuwa inatembea bila namba kaka. Gari ilikuwa inatembea bila namba. He? Yeye mwenyewe ndo ameanza, amenunua ile gari akaweka ndani pending. Hajaifanyia kitu chochote. Mimi sina hata kwenye nani, uliona ni post nimepiga nayo picha ile gari naijua vizuri. Umeshaelewa? Ajaenda kuisajili kwa sababu alikuwa anajua kwamba hii ni gift ya mtu fulani ya.
Kamaliza hela ile gari.
Kwa sababu sana naona watu wengi sasa hivi wapo na marenji wanamuiga.
Kamaliza hela ile gari.
Kila mtu sasa hivi ananunua range na sio kweli. Sasa hivi Defender. Njoeni na.
Hela ile gari kamaliza.
Kwa nini asimalize?
Mara za ndani. Hey, ilikuwa analipa taratibu taratibu ile hela bwana.
Yaani unajua watu wanashindwa kuelewa. Maisha ndivyo yalivyo. Hata wewe sasa hivi hapa kama una uwezo wa kufanya kitu, kwa mfano labda tunakupa udhamini ukatengeneza jezi za Yanga sasa hivi au jezi za Simba. Unaweza kaingia mkataba pale kwamba bana mimi nitaweka labda bilioni 20 hapa. Na wewe kweli kwenye akaunti yako una zaidi ya bilioni 20. Lakini unaweza usitumie bilioni 20 zako kwenda kuweka pale. Yaani hivyo ndivyo kwa tajiri yoyote ndo anavyoishi hivyo. Kwa hiyo ataenda serikali, ataenda benki, ataenda ataomba mkopo labda bilioni 100, nani bilioni 10, mshahara 15, alafu ataongeza na za kwake 5, ataenda kudeposit pale. Umeshanielewa? Yeah, yani ndio utaratibu wa fedha uko hivyo.
Mambo ya kununua fedha zile keshi sijui nini yashapita kizo. Sasa hivi mtu anaenda tu yadi, bana hii gari nimependa, nipe. Anakupa kadi yake, anakupa akaunti yake na huyo anasepa. Umeshanielewa? Anajua mimi mwisho wa mwezi ukifika utakata tu hela yako, ndio anavyoishi Ulaya hivi. Utakata hela yako mpaka itaisha.
Kwa Konde alichofanya ni sawa.
Ni sawa, ndo maisha sasa hivi yale. Yeah. Konde akipenda kitu hapo hapo anakichukua hata kama hana hata shilingi 100. Kwanza yeye mwenye jina lake ni zamana tosha. Umeshanielewa?
Moja kitu ambacho Harmonize nilifuatilia interview yake kwa Millard Ayo, alisema kwamba sasa hivi anahitaji kuishi maisha ya amani, upendo. Kwa hiyo sasa hivi anamwamini mtu yote, hata kama mtu ataamua kumwekea sumu atakuwa kaamua mwenyewe, kwa sababu anataka kuishi maisha ya upendo, hataki kuanza kujilinda linda. Nyinyi kama mashabiki wa Konde mko tayari kuona Harmonize anaishi maisha yake, hataki kujilinda licha kwa kuna wabaya?
Yaani kuishi maisha yake kivipi?
Yaani kwamba level aliyofikia Harmonize, unapokuwa msanii kuna ile maisha ya kujihami, mtu kakupa kinywaji huwezi kunywa nini, unaelewa. Amesema katika haya maisha ambayo yeye sasa hivi amefikia sasa hivi, yeye hataki heka heka. Mtu akimpa kinywaji atakunywa, hataki maisha ya kujilinda linda. Nyinyi kama mashabiki wa Harmonize, hii point aliyozungumza Harmonize mko nayo sawa?
Yani kwanza hiyo point mimi ndo inaniingia moja kwa moja kwa sababu ni kweli katika mtu ambaye alikuwa safe kabisa ni Harmonize. Hata ukienda kwake baba, pamoja na mimi kwamba ni ABIKUBANGA, umeshanielewa, na amenipigia simu yeye mwenyewe, lakini bado kuna mlolongo mpaka uweze kufika kwake na kumuona. Umeshanielewa? Yeah, kwa hiyo ni mtu ambaye alikuwa anaishi maisha fulani hivi ya yani Harmonize ilifika kipindi alikuwa anamwamini baba yake na mama yake tu. Sio, umenielewa? Kipindi anaanza kujitafuta baada ya kutoka upande wa pili, alikuwa hamwamini mtu yoyote kwa sababu yashamkuta mauzauza sana. Kwa hiyo hata akiwa anaongea na wewe, I say, utasema mtu unaongea naye ni mtu aina gani?
Hata kipindi kuna Kajala
Hawezi kukuambia kitu cha unafiki, hawezi kukuambia kwa sababu anaogopa. Hawezi yaani amenyoka hivi.
kama Lula.
Umeshanielewa? Kama lula, hawezi kukuambia kitu cha unafiki, hawezi kumnafikia mtu, hawezi. Yaani ataongea wewe na yeye kinachowahusu kwa muda huo basi.
Full stop, mjadala umefungwa.
Full stop, mjadala umeisha. Hawezi kusema sijui tufanye hivi na hivi, sijui hivi na hivi, au sijui umekuta anapiga story, yule bana yule hivi na hivi, labda sijui hajui kuimba. Hawezi kukuta hivyo vitu. Kwa sababu gani? Alikuwa anajilinda. Anajua mimi sasa hivi kuna watu wananiataki. Kwa hiyo nisije nikaonekana kweli mbaya, nisije nikarekodiwa. Yani ilikuwa unaona hata ile interview yake alisema ilifikia kipindi wanawake wa Tanzania tena siwaamini. Sio, umenielewa? Yaani anaogopa kwamba hata huyo mwanamke ambaye niko naye anaweza kanirekodi, anaweza kanifanya kitu chochote. Umeshanielewa? Yeah, lakini kwa sasa hivi alipofikia, of course ameshajipata, yani Harmonize amemaliza mzee. Yeah, na ndio maana nakwambia hivi.
Au kuna namna alipokepoka toka kuwekewaga sumu?
Hapana, hajawahi kukutana na hicho kitu, umeshanielewa. Lakini tu sasa hivi imefikia kipindi anaona tayari nimeshajipata, umeshanielewa. Alikuwa na hofu kwamba labda naweza nikapotea au ikawa hivi. Lakini anajua kwamba tayari sasa hivi mimi ndio naongoza game. Kwa hiyo lete chochote mimi nitakunywa. Mimi si ndio naongoza game, lete chochote mimi nitakunywa.
Sawa.
Yeah.
Mmeshamshauri Harmonize pengine kuwa makini na wanawake, kisije kumkuta kama kilichomkuta bwana Haji Manara kurekodiwa.
Si ndio vitu ambavyo nakwambia hivyo. Yaani Harmonize yuko self sana kwenye hayo mambo. Yaani Harmonize ukiwa umekaa naye hivi bro, utashangaa hapo naongea na malaika. Akosei, achapi neno, hawezi kuongea unafiki. Yaani mtu amenyoka hivi. Mimi mwenyewe sometimes nakaa naye naona hata haya maneno ya kiuno unaona anaimba kwenye nyimbo sio nini, ukiwa unaongea naye hayo maneno yasikii. Bro. Kwenye aro inaitwa A, kwenye helo inaitwa helo, sio kamba mzee wangu.
Abi hizi kamba nyingine hizi.
Yaani mimi nakwambia huyo jamaa maisha yake tofauti na mambo ambayo mengine anafanya labda mitandaoni watu wanayaona. Ya amenyoka sana, alafu alikuwa kweli ana hofu, anaona mimi labda hivi na hivi hivi na hivi. Kwa hiyo alikuwa mtu fulani ambaye anajilinda.
Nataka tumalize na hili la mwisho, kilichomkuta Haji Sunday Manara, kwa kuwa nakizungumziaje masuala ya kusnichiana wasanii au watu maarufu?
Sasa sina namna yote ya kuzungumzia kwa sababu unaweza kukizungumzia kwenye engo nyingine ikawa kama unapublisha, kwa sababu kuna watu mule ambao yeye ameongelea vibaya, alafu hao watu ni watu ambao wanajiheshimu. Kwa hiyo ukiendelea kuongelea hili swala inaonekana kama unaendelea kupublisha, umeshanielewa? Ya, yani huyo ndio aliyekosea, sio Haji Manara, aliyekosea ni yule mtu ambaye amerekodi, kwa sababu mimi naamini watu wengi wanakuwa wanajisahau kwenye maisha ya kawaida. Mtu si anaishi maisha yake, anapiga stories za kawaida tu, umeshanielewa, anajiamini, umeshanielewa. Na muda mwingine binadamu si jinsi tulivyo. Mimi naweza ikawa naongea kitu kibaya kwako, kumbe sina maana ya kwamba kile kitu ni kibaya. Nataka nikuchote nyota wewe nikusikilize na wewe utaongeaje. Mimi naweza nikakwambia Konde Boy sometimes mieusho tu hivi na hivi hivi na hivi, ili nikusikilize wewe utajaaje? Umeshanielewa, utaingiaje kwenye mfumo? Kwa hivyo vitu vipo. Kwa hiyo kuna muda mwingine mimi nikiangalia brother zangu Haji Manara kwenye hii issue, Naona hana kosa. Mwenye kosa ni yule ambaye alirekodi, lakini pia wale ambao walimtumia Mange Kimambi na akaweza kuvujisha, au ndio watu ambao wana makosa, kwa sababu unapublisha vitu ambavyo ni self, maisha ya watu haipendezi. Umeshanielewa? Hata DC nimemwangalia amefanya clip yake moja, amepanda juu ya masofa hivi anacheza cheza, anamuongelea Haji kwamba bana umemwambia mke wa bosi nani bosi kampa sijui nani dola 50,000 sijui nini nini. Sasa wewe kama kweli unaongea vile kwa mazuri na unawatetea mabosi zako, kwa nini uongee? Kwa sababu ukiongea uone kama ndo unazidi kulipublisha swala.
Kuna watu wanasema laana ya Mo imerudi kwa sababu kuna kipindi alimsemaga sana Mo.
Mimi sijajua rana nani, lakini mimi nilisha kuongea hivyo kwamba bana kakangu Haji, kama inawezekana sasa hivi rudi tu Simba. Umeshanielewa? Ya, rudi Simba kutokana na tunaona unapishana na upepo. Heshima yako ilikuwa ipo Simba. Umeshanielewa? Lakini umetoka Simba. Hapa sasa hivi Simba inaenda kucheza finali ya shirikisho la Cup, sijui nani finali ya CAF, umeshanielewa? Ya, ameenda kipindi ambacho ameenda Yanga, Yanga ilikuwa haifanyi vizuri sana, ilikuwa inafanya vizuri tu kwenye ligi. Alipofungiwa yeye swala la usemaji, Yanga kaanza kufanya vizuri na yenyewe ikaenda kwenye finali ya shirikisho. Umeshanielewa? Ya, amekuja amefunguliwa tayari na wajomba na wenyewe wako tee sasa hivi wanaanza kuchechemea. Kwa hiyo ni mtu fulani ambaye anaonekana sasa hivi anapishana na upepo, akienda huku upepo unaenda huku, akienda huku, ndio hivyo.
Shana gari la mshahara.
Anapishana gala mshahara. Sasa hivi aongelewe tena kwenye muziki, nani kwenye mpira. Sasa hivi anaongelewa sana kwenye masuala ya mapenzi. Umeshaelewa? Alafu kila siku amekuwa ni mtu wa kuomba radhi, kuomba samani. Mimi namwangalia naona da. Kila siku, yani ukiangalia issue sijui imetokea hapa, sijui issue ya makabila, sijui ya nani, kila siku ni mtu wa kuomba radhi, kuomba radhi, kuomba radhi. Hapa katikati amefungiwa sijui na TFF, ni mtu wa kuomba radhi tu. Leo hii sijui amekuja mgombana sijui na Zailisa. Ni mtu wa kuomba radhi, maisha yake sasa hivi amekuwa ya kuomba radhi tu.
Kwa jirekebishe.
Hajirekebisha, arudi tu Msimbazi mzee. Ubaya ubwela, ya.
Sawa. Abi, mimi nakushukuru. Unataka kuambia Tanzania?
Cha kuambia wasupport Konde Gang, wasupport muziki mzuri, lakini pia wasupport nyinyi waandishi wa habari, ni watu wa kuheshimiwa sana.
Abi anasema sisi watu wa kuheshimiwa sana. Eh bwana, kama umesikiliza ushauri wa Abi, kama Manara atakufanyia kazi, kuna namna, kuna vitu vitakuwa sawa tu. Ajaribu kupunguza baadhi ya vitu, lakini pia trust ni dangerous. Mimi Kasamalu, chi till next time.